4.
Rudia tena hadi yako, rudia tena.
Hiyo imeisha.
Kuna mwandishi amekuja hapa, rudia tena hadi yako.
Nimeshamaliza. Nishamaliza.
Rudia tena.
No, no, no.
Umemaliza?
Subiri.
Umemaliza. Leo unakatwa kweli.
Leo
Mimi nakujua mpaka chooni unakoenda
Unakata kweli kichwa.
nakwambia nikatwe kichwa leo mkishinda.
kuoga. Mimi nakujua vizuri mpaka bao unaenda kutumia.
Wewe tunakukata hapa hapa kwa Mkapa, hapa hapa.
Wewe unaumia. Leo wapo utoroki.
Nakwambia mnikate kichwa.
Leo utoroki.
Wewe mna kikosi gani cha kujiamini?
Kikosi gani? We kikosi hichi cha kutangaza kabisa ukatwe kichwa.
Mtafunga
Tutapiga danadana mpaka korodani, sio kichwa tu.
Mpanzu yupo juu pale.
Wewe leo utapigwa danadana mpaka korodani.
Mpanzu yupo juu pale.
Nakwambia hivi, wewe ndugu usiwape moyo wao washabiki wa Simba.
Kichwa. Wewe. Moyo kina nani? Wewe unapigwa vilaza wale kule Zanzibar.
Mimi ngapi nimefunga?
Goli ngapi umemfunga nani?
Si wewe, sita sio sita.
Wewe unafunga wale wafanya kazi za ndani.
Wewe mama yangu, mama
Unapiga Mungu
Wale si wafanya kazi za ndani wale.
yangu, mama.
mochwari.
Sio wafanya kazi za ndani kule Libya wale.
Wakina nani?
Wale Ethiopia wale.
Wala wafanyakazi wa
Mama,
Hata washabiki hawana.
benki,
acheni kuwapa
Wafanya
wafanyakazi wa benki.
uongo.
kazi za ndani wale. Wewe unapiga wale alafu unatamba hapa.
Nakwambiaje? Wewe
Leo tunajua mlichokifanya.
Kichwa hiki tunakikata.
Mmemaliza jambo lenu, leo mmeshatega kamera zenu hapa. Niwaahidi hizo kamera zenu zitawarudia kule kule Jangwani. Wametega kamera zao, taarifa tunazo. Zile kamera zao zinawarudia kule kule Jangwani. Sisi tumeamulia ubaya. Yaani tukishakamilia ubaya, ubaya ni ubaya tu.
Pamela.
Tunajua alichokifanya. Sasa leo nawaambia wale wanakufa na huyu katumwa kama kirausi shetani, kabebeshwa mizigo yote.
Niko huku nyuma nafanya interview hapa, niko nafanya interview. Nakwambia hivi.
Alikamwe ndo alikuwa kabebeshwa mizigo. Alibebeshwa na wale nani wale Belouizdad. Alizimia kwenye goli 4 hapa chupu chupu afe. Sasa leo kabebeshwa huyu. Nimwambie zile kamera zishazimika hapo hapo Keko. Hazifanyi kazi hapa Lupaso. Leo wale wanakufa. Na wewe hichi kichwa tutapiga danadana mpaka jezi zako zote tutapiga danadana hapa.
Na napenda nimalizie kitu kimoja, naombeni nimalizie kitu kimoja.
Sawa eh?
Sisi wana Simba hatuna haja ya kumfilisi rais wa Tanzania, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia, hatuna haja ya kumfilisi. Sisi leo wana Simba tunashinda magoli haya matatu tu, hatuna haja ya tamaa magoli 6 sijui 7 sijui ngapi. Ukiwa hivyo ujue una tamaa, una hela. Walikuwa wanatafuta hela kumsajili Mpanzu ila wamemkosa. Kashatua Msimbazi. Leo yupo jukwani pale. Hapa Mo, hapa Mpanzu. Hapa Mo, hapa Mpanzu. Afu ni wapesa ndani. Kuna jezi namba 6 zina haina mtu. Kuna jezi namba 6 haina mtu. Za ndani hizo na hapa. Mtoto mmoja kutoka Zanzibar. Ana mashuti ya mbalimbali. Anapiga miguu yote. Sijamtaja jina mimi. Asija kazimia hapa. Labda uonge mwenyewe. Namba 6 nani?
Faisal nasikia namba 6 hiyo.
Feitoto akienda Simba. Feitoto akienda Simba, hawana hela ya kumsajili. Narudia tena. Feitoto akienda Simba, ninaama Yanga, nahamia Simba. Ngoja. Ngoja basi, unajua ni nini?
Tunakuchinja utamaje?
Kuchinja mnichinje.
Leo tunakuchinja,
Tunakuchinja utamaje?
Subiri.
utabaje?
Nataka niwaambieni ukweli washabiki wa Simba. Tarehe 6 mna kibarua na Azam. Azam ilivyo nzuri. Klabu bingwa imeenda, imeshika namba 2 kwenye ligi. Simba mmekamata namba 3. Tarehe 6 mkimfunga Azam, hiyo ni hadi nyingine. Mchukue nani misumari mitatu, mnipige kwenye ubongo mpaka utosi utoke.
Leo tunakukata kichwa.
Hiyo ni ya tarehe 6.
Sana na wewe.
Hiyo ni ya leo haipo.
Wewe leo.
Leo tunakukata.
Oya, ubaya ubwela mnafungwa.
Ubaya ubaya.
Subiri, subiri.
Wewe marehemu, wewe ushakuwa marehemu. Wewe ushakuwa marehemu.
Tulia. Mimi mtanifanya nini?
Ushakuwa marehemu. Ushakuwa marehemu.
Wewe leo tunakuchinja.
Kichwa chako leo ndio kinakatwa.
Tarehe 26 ufiki leo
Ustahili hela nyingine.
Narudiaje? Nilikuwa nasemaje? Serikali ikikuta nakatwa kichwa. Nilikuwa naomba ile isiingilie swala, muniue leo kama mtamshinda Gaddafi. Muniue we, muniue na mamangu asingilie na Dida Mashamsham bibi wangu asongee chochote.
Hapa hapa kwa Mkapa.
Nilikuwa naomba serikali isiingilie hili swala basi. Mnikate kichwa kama mtafunga Gaddafi leo.
leo tunakuchinja.
Hii ndio Yanga, si ndio wana Yanga. Sio hadi. Sisi ndio Yanga.
Usikimbie.
Tunatamba.
Usikimbie.
Sisi ndio Yanga wana.
Usikimbie. Namba yako ya simu. Namba yako ya simu eh.
Namba yangu ya subiri.
Taja namba
Namba yako ya simu. Namba yako ya simu.
Nakwambia si mabingwa.
Namba yako ya simu.
Leo mnafungwa.
Namba yako ya simu.
Mwongo wapi?
Andika namba yako ya simu.
Subiri, subiri.
andika namba hapo.
Andika namba yako ya simu.
Andika namba.
Subiri.
Mimi nakujua unapokaa. Nakujua unapokaa.
Mwongo wapi?
Wewe andika namba.
Nakujua andika namba ya simu.
Hii ndio Yanga. Ngoja. Sisi ni Yanga. Boka ameonekana, Boka mmemuona.
Taja namba ya simu.
Watu wamemuona Boka lirefu, paja refu. Aziz Ki kaonekana, Mzize kaonekana. Kikosi cha Yanga duniani kinabomoa kila timu. Ila Simba atachukua kombe la ndani, klabu bingwa mpaka miaka 30 ijayo. Bado Simba bado kabisa. Shabalala kaisha, Awesu Awesu kaisha, Barua bado.
Au mwingine. Yako mwingine umemsahau.
Nani?
Kagoma,
Nani?
Kagoma kaonekana.
Kagoma, Kagoma, Kagoma.
Kagoma. Au sio wenu?
Kwa heri bana ndugu waandishi habari, kwa heri.
Wewe.
Kwa heri.
Kagoma.
Nyie mmefananisha.
Kagoma, Kagoma.
Nakwambia hivi.
Mmemsajili Magoma mkawa mnasema Kagoma, mmefananisha. Mchezaji wenu ni Magoma, sio Kagoma, Magoma.
Magoma, Magoma.
Sawa? Magoma ndo kala yenu na mchezaji wenu. Sijui mlimpa miaka mingapi, si hatujui. Sio Kagoma, acheni kutusumbua. Mchezaji wenu Magoma. Nani?
Mpanzu yupo.
Kaenda wapi? Mpanzu kaenda wapi umesema? Yanga? Anataka au kaenda, boss kuelewi. Amekataa ndio. Ungekuwa ungekubali kwenda Yanga wewe. Wewe ungekubali kwenda Yanga? Wamemsajili Magoma, wanasema Kagoma. Mpanzu atafuata nini? Mpanzu yuko Simba. Kala miaka hii imeisha hiyo.
Jukwani leo atakuwepo.
Hiyo sasa sijui. Akae jukwani vipi, anakaa chumba maalum lakini ataonekana.
Yeah.
Unafikiri labda ni kitu gani atakuwa amekiongeza pale Simba?
Kwa Mpanzu. Mpanzu ataongeza kitu kikubwa sana kwa wanaojua football. Yule ni aina ya wachezaji ambao sisi hatuna kama wale. Lakini sasa hivi pale Simba kuna yule Mutale, sawa, huku Mpanzu. Kwa hiyo wale watu waacha kabisa.
Pia kuna Barua.
Kuna Edwin Barua, sawa, mzao, mtoto ambaye kaja kwa kasi sasa hivi.
Labda unafikiri labda kuna mchezaji ambaye unahisi sasa anacheza akiingia Mpanzu pale atakuwa anatokea benchi?
Akiingia Mpanzu pale hakuna mchezaji atakayetokea benchi. Isipokuwa tutachanganya wale wazuri ambao tuko nao wanaoanza, sawa, mmoja ataondoka. Sio vizuri, atakuwa amempisha Mpanzu. Mpanzu atakuwa anacheza, hawezi kutokea benchi. Hawezi kutokea benchi Mutale, hawezi kutokea benchi Barua. Sawa. Wanaokaa benchi ni wale wale ambao wanatokea benchi. Hivi unakuwa wewe unampata Mpanzu timu yako utakubali atokee benchi? Eh?
Lakini mchezaji ambaye alifeli alivyoenda Genk kule Ubelgiji alifeli, akaja tena nani huku Simba ambaye pia alikuwa anamtaka.
Mtu Sikiliza, hii si tunaongopeana, Mpanzu hajafeli. Mpanzu amejifelisha kwa sababu Genki walimchukua wanataka wampe mechi za majaribio kuanzia tarehe 2 mwezi wa 8 mpaka tarehe 2 mwezi wa 9, ni majaribio tu. Ungekuwa ungekubali majaribio hayo, mwezi wa 9 usajili umeisha. Mimi nafanya majaribio mpaka mwezi wa 9. Haya, nimefeli kwenye majaribio, nasajiliwa na nani? Kwa hiyo akajifelisha mapema, arudi kwenye klabu yake pendwa. Mpanzu anaipenda Simba kabla hajazaliwa. Ubaya ubwela.
Unafikiri kwa nini hakuweza kwenda Young Africans na akaichagua Simba?
Kauli yake mwenyewe anasema yeye anapenda kuchezea timu kubwa, timu yenye brandi kubwa. Kwa hiyo nadhani ni hapo anatosha, haina haja kuongea mengine.
Labda alikuwa anahisi kwamba hatapata nafasi ya Young Africans, akaichagua Simba ambayo kidogo timu ambayo bado inajengwa.
Hapana. Sio kweli. Sio kweli. Hivi itokee leo hii ambiwe Mpanzu unatakiwa Real Madrid, atakataa kwenda kwa sababu anakosa nafasi? Anakubali eh? Kwa hiyo ametaka timu kubwa. Leo hii nikupe swali.
Yanga sio timu kubwa.
Si anapata nafasi? Ukimwambia Mpanzu leo nenda Mbeya City, anakuelewa? Kwa hiyo ametaka timu kubwa. Kwa hiyo amekuja Simba kwa sababu ni timu kubwa ambayo anaipenda, timu yenye mashabiki Afrika, sio tu Tanzania.
Na tetesi za Faisal kwenda Simba Sport Club kwa kuwa unazipokeaje?
Tetesi za Faisal kwenda Simba. Ni tetesi lakini ni story ambayo ipo.
Unatamani aje acheze Simba?
Yaani natamani hata leo. Namtamani sana yule mtu anajua.
Na sio namba 6 haina mtu sasa hivi.
Namba 6 mtu ipo. Namba 6 bado anayo mwenyewe. Kwani alikuwa anavaa nani mwanzo? Namba 6 alikuwa anavaa Fabrice Ngoma, kitu kama hiko nadhani.
Ngoma si ndo atachukua nafasi nani?
Nani?
Faisal atachukua nafasi ya Ngoma.
Sawa, atakapoondoka Ngoma akaja Faisali, namba 6 atakuwa kwa Faisali, lakini kwa sasa namba 6 anayo Ngoma.
Lakini Ngoma ni mchezaji ambaye pia sasa hivi acheze mara kwa mara.
Sasa swala la kucheza mara kwa mara, hivi Simba ina wachezaji 27. Wote wacheze mara kwa mara wakati kikosi ni wachezaji 11. Inakuingia akilini? Hawezi kucheza wote mara kwa mara. Kwani wewe ushamwona Feruzi mara kwa mara kacheza tangia ligi imeanza, lakini mchezaji wetu na tunaye. Unasemaje?
Mechi ya leo Simba na Al Ahli Tripoli, unafikiri Simba inaweza kushinda goli ngapi?
Simba nadhani anashinda kuanzia 3. Game ya Simba akicheza na hawa watu weupe wa marubino, sawa, itakao kuwa inachezwa saa 10. Hajawahi kushinda chini ya 3. Nakumbuka Je Saula alikula 3. Mida kama hii ya saa 10. Sawa. Kwa hiyo hata wao leo ni hicho hicho kinachowakuta. Una swali lingine? Sisi ndo ubaya ubwela.
Lakini Young Africans jana alishinda goli 6. Unafikiri labda alikutana na timu ambayo ni dhaifu?
Hii sita ya jana ulisikia ama nawe uliona?
Niliona.
Nikuulize swali, walicheza na nani? CBE. Katika hii michuano ya CAF CBE wewe unaiona kwa mara ya ngapi ikicheza jana na Yanga? Mara ya kwanza. Sasa utashangaa kushinda 6. Yanga wajinga, wale walikuwa wanapigwa hata 10. CBE ni watu wa benki, kwa hesabu hela, wewe unapeleka hela na hesabu hela zako anakuwekea pale kwenye draw. Umeenda ku draw shilingi ngapi umetoa kakupa basi, sio mpira. Kwani sisi hatuna mabenki Tanzania? Ushaona timu ya NMB? Kuna timu ya CRDB ligi yetu. Sasa inakuwaje? Kuna timu ya NBC? Wale ni watu wa benki, sio watu wa mpira. Kwa wale kwa funga 6 Yanga wapuuzi, wale kwa wanafungwa hata 12, cha kwanza 6, cha pili 6. Unakamata mtu wa benki ajui mpira wanamfunga 6. Eti Simba kumekucha.
Cha kumalizia kabisa.
Cha kumalizia kabisa kwa ajili ya mashabiki wenzangu wa Simba, sawa? Msimbazi kupo sawa, hakuna kutetereka, hakuna cha kupagawa, Muarabu anakufa. Tena wamesha chacha wa huko kwao kunanuka, Jangwani wamepagawa, Kagoma kawatoroka. Hii imeisha baba. Au nataka nikuongeze?
Nikiwa na niongezee tena.
Nikuongezee? Ah baba, nakwambia hivi.
Hebu nani mchambue Kagoma tu.
Kagoma kwa nyimbo.
Nyimbo kwa nyimbo.
Sasa baba utakuwa unifanye kazi ambayo sijajiandaa. Wewe nitafute baada ya mechi.
Kuna wengine wananisubiri waongee na mimi kama wewe. Umesikia?
Labda wewe unamuongelea vipi Kagoma ambaye pia ndo amepewa mechi leo?
Yaani ukimtaja Kagoma mgeni rasmi wa leo.